Bana Maki, ngoma imemalizika 4-0. Kwanza umeenjoy?
Nimeenjoy sana kwa sababu unajua mpinzani wako akija nyuma akibia 5 na wewe pia hata 4-0. Na umeziona leo mchezo wale wa 5-2 4-0.
4-0.
Tunazidi kwa juu zaidi ya wao.
Hii funga ni kufunga, kila mtu mechi zake.
Ndio maana ika 4-0 hawajatumbukiza goli lolote. Walikuwa 5-2, si 4-0. Tunazidi kusonga mbele kwa juu zaidi.
Sawa.
Sheria iko vipi? Kwamba wale hata kama tumewazidi katika magoli tunazidi kuwafunga, kwamba kuna sheria na habara kwamba je, una pointi ngapi?
Ndio.
Pointi zinatubana sisi. Kasoro pointi moja ndio pointi zinatubana sisi.
Moja.
Lakini funga na wewe nikupige. Wewe tumeenda mambo vizuri.
Hii itasaidia hii. Ikitokea pointi mnafanana, magoli yanasaidia.
Ndio hivyo, ndio kitu ambacho tunakita sisi aweni vizuri.
Dube anaendelea kufunga.
Unauliza jibu swali.
Wala sijauliza, yani nakukumbusha.
Unanikumbusha goli la 4.
Ana goli 4.
Ateba amemuingiza ana goli 5.
Ana goli 5 yule.
Alifunga goli 2 zingine kwa unajua Ateba ana goli la penalty. Unajua?
Najua.
Unajua? Dube ana goli lolote la penalty.
Penalty,
Mchezaji mkubwa ni Prince Dube. Hakuna mchezaji yote Tanzania hii katika ligi kuu NBC hakuna mchezaji aina yoyote mwenye magoli halali kama Prince Dube. Kwanza ana magoli yake halali. Ana goli 4 yote halali. Leo atumikiza hili moja. Juzi 3, leo 4. Yaani yule kapata tabu. Matokeo yake akakutana na Dube. Dube mtu mkubwa zaidi ya yeye. Ateba ni mtoto mdogo yake Minepi.
Burudani kabisa.
Yani tunafurahi mpaka tunapoenda nyumbani kwetu. Burudani mzuri sana. Sasa nani alokasika ndani ya Yanga? Wao na sisi tunaongozana katika pointi. Wametuzidi pointi moja. Watu tuendelee. Twende, yani hii ndio twende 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 twende. Matokeo kutana Yanga unapigwa 3 4, shughuli imeisha.
Kwa tatu wanazo wao kumbe. Yaani hizi tatu wanazo wao kwenye mchezo.
Tunawafunga Simba na Yanga mwezi wa 4. Ni kwamba twende twende kufuta mwezi wa 4 tayari umepigwa 3 na Yanga 2, shughuli imeisha. Yanga anaongoza kundi kwa juu zaidi. Mwacha akina Big Stars. Ana Big Stars hapa.
Big Stars.
Akifunga njoni kati masikio, shingo, machote toa hapa kwangu mimi. Simba akifunga Big Stars, njoo kati masikio, shingo, kila kitu toa hapa hapa. Yaweke hapa, yaweke kwenye maiki zote, peleka kule yani. Na si tena uwanjani.
Simba akimfunga Big Stars.
Yaani kata macho kuna huku, shingo, kila kitu weka kule pwani, si tena uwanjani kuja kuishangilia Yanga au timu yote. Ndio shughuli yake imeishia pale. Kinachobaki Yanga ni bingwa.
Lakini ana timu nzuri, anafunga kila siku. Jana akapata 5, lakini pia Elie Mpanzu anasema amekuja kuongeza balaa jipya kwenye ligi kuu. Wewe umemtazama vizuri jana Elie Mpanzu?
Sasa mchezaji ana assist yoyote. Wale kwanza walokutana nani wagonjwa wote, wana matatizo, wanaokoma, wanatibiwa na kila kitu. Sababu timu iloshinda ulofunga ulokuta yeye jana Kagera amecheza mechi 13. Sawa, naomba nisikize kimakini. Kagera akacheza mechi 13. Sawa, katika mechi 13 mechi 2 kashinda, mechi 11 kafungwa. Sasa unamfanisha nani? Hakuna chochote, si lolote, yani ni mtu wa kawaida tu. Huwezi kufanisha na timu aina yote. Yani anakuabuza mkia.
Kawaida.
Kagera ameshinda mechi 2, amefungwa mechi 11. Sasa kuna nini?
Kawaida.
Ndio maana jana umeona piga ni kupiga, piga ni kupiga, piga ni kupiga, piga ni kupiga. Matokeo yake 5-2.
5-2.
Sisi tumefunga 2-0 kule nyumbani kwao. Kwa pale utafuta goli moja ndio tunaendeleza hivi muhimbi.
Kwa hiyo kama uwanja wa KMC sasa, Yanga imezaliwa upya Maki.
Uwanja kwetu sisi kuna mtu mwenye uwanja huu zaidi ya Dar es Salaam Africans.
Halmashauri huu Maki. Huu halmashauri.
Uwanja wa Yanga bana. Uwanja kwetu sisi. Sasa kila mechi unashinda unataka nini sisi? Kila mechi unashinda unataka uwanja gani zaidi ya huu? Uwanja wetu sisi. Kwanza leo usicheze uwanja wa halmashauri. Yanga ni taasisi, Yanga ni timu kubwa Tanzania. Yanga ni timu kubwa bara la Afrika. Yanga ni timu kubwa ambayo inajulikana duniani. Kwa hiyo usiseme uwanja huu wa KMC, uwanja ni wa halmashauri, ile wa kwanza usitamka.
La pili Dar es Salaam Africans ndio ambaye inapata pointi muda wote saa yote.
Nini tena? Hakuna kingine.
Asina wasiwasi. Kikubwa kutoa ankara viingilio, kuingia ndani kupata burudani.
Burudani kabisa. Bwana Mage, mimi nikushukuru sana.
Toto mudogo, toto mudogo yake mina epioyo. Toto mudogo yake mina epioyo. Ile michezo anayoicheza Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Kuna joma wasafi kila kitu.
Kila kitu.
Unasubiri nini bwana? Mimi ndo tayari niko hapa. Bwana, asante sana.
Bwana poa. Poa poa.